Jambo la msingi zaidi kuzungumza kwa mwanaume, tujue kitu kinatokea. Sasa huyu msichana anapopigiwa simu na huyo mtu, anapuuzia, appreciate calling ya huyo mtu, yaani haiki thamani katika simu inayopigwa. My man is calling. Ah, bwana, nitaenda bwana, kwani nani?
Aenda bana. Leo nasikia uvivu.
You see? Na mwanaume anavyopenda ni kwa interactions, yani as long as we interact. Ndio maana ni ngumu sana kwa mvulana kuchat na msichana wasishie kwenye kutaka outing. Hata kama ni mtu wa kawaida tu, hata kama ni mlinzi, mfagia barabara, ukianza kuchat naye say, "Hey, mambo poa." Hey, lazima mwisho akwambie, "Babe, nimekumisi, tutoke kidogo basi out." Mwanaume anataka hiyo. Lazima ishie huko. Okay, so naeleweka vizuri eh?
Yeah.
Yes. Sasa tukizungumza swala lingine la hata msichana sasa, so niongee mwanaume tu hapa. Sometimes mwanaume, msichana anamtamani mwanaume, sio? Yes. Sasa wanawake pia na vitu vyao. Lakini mambo ya msingi kuzingatia, mtu mwenye mapenzi ya dhati tutamjuaje? Mapenzi ya dhati ni list sasa, niseme vitu vya kuzingatia. If this man or that lady is really loving you, anakupenda kwa dhati. Jambo la kwanza na kubwa sana ni communication, mawasiliano. Usiangalie shape, usiangalie rangi, usiangalie mali, usiangalie ukoo, usiangalie vyote, angalia communication. Ukasema that person nataka niwe katika mahusiano, kilichokuvutia make sure kinakuwa ni mawasiliano mazuri kati yao na yeye. Kwa mfano, wewe unafungua saluni yako somewhere au